Ukiwauliza mashabiki wa soka leo kama wanaamini kwamba kuna uchawi katika soka, majibu yao yatagawanyika. Wapo watakaosema upo na wengine watasema haupo. Serikali yetu pia haiamini katika uchawi, lakini hilo haliubadilishi ukweli kwamba uchawi upo na una nguvu. Ndio maana katika hata vitabu vya dini zote uchawi umetajwa.
Na ndio kama hivi unavyoona vitu ambavyo vimetumika kutengenezea mazingira ya kuwafunga wachezaji ili kuwa wazito uwanjani. Kitaalamu huu tunauita mbasu.
Mbasu.
Huu unaitwa mbasu, ambao kitaalamu huu tunasema ni mti ambao umefungika, umejibana hivi, umenyongana ukafungika. Kwa hiyo wanatumia sana kufunga. Kwa hiyo
Jumapili iliyopita katika uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam kulifanyika mchezo wa watani wa jadi kati ya Simba na Yanga ambao ulimalizika kwa timu hizo mbili kutoka suluhu ya 0-0. Simba walikuwa na nafasi kubwa ya kushinda, lakini mpaka mchezo unaisha hakuna timu iliyoliona lango la mwenzake.
Salam, salama Afrika Mashariki na duniani kote unakotupata kupitia Azam App, lakini pia Azam Sports 2. Watani wa jadi Simba na Yanga, ligi kuu soka Tanzania bara, mzunguko wa kwanza.
Baada ya matokeo hayo, msemaji wa Simba Haji Manara kupitia mitandao yake ya kijamii aliituhumu Yanga kwamba ilitumia ushirikina katika mchezo huo na ndio maana Simba wakashindwa kuwafunga.
Sijawahi kuamini uchawi katika mpira, lakini huku kwetu upo unafanya kazi. Wameshinda wao 0-0.
Yapo matukio kadha wa kadha ambayo yanasherehesha madai hayo ambayo yameendelea kuwa gumzo kubwa kwa mashabiki wa soka nchini, kubwa likiwa ni tukio la mchezaji wa Yanga Ibrahimu Ajibu kupiga mpira nje ya uwanja mara tu baada ya refa kupuliza kipenga kuashiria kuanza kwa mchezo.
Salam Dar es Salaam, salama Afrika Mashariki na duniani kote.
Global TV Online imefanikiwa kukutana na mganga ambaye hapa anafafanua kuhusu kile kilichokuwa kinaendelea kwenye ulimwengu wa giza wakati wa pambano hilo lililokusanya mashabiki wengi.
namna ulivyotembea mechi ya Simba na Yanga ya juzi, Simba walipopotea katika masuala ya ushirikina ni pale waliporuhusu Shomari Salum Kapombe kwenda kuchukua ule mpira kwa kuurusha kwa mikono yake. Kitaalamu na namna nyota zinavyosimama za Simba na Yanga, wazi kabisa Ibrahim Ajibu alikuja na maelekezo kwamba ili muweze kuamudu Simba mkaupiga ule mpira nje, ndio mnakuwa mchezo mshaumalizia pale. Kinyume na hapo, mkiwaruhusu wacheze, mtakuwa mmeruhusu goli nyingi sana kufungwa, si chini ya goli 3 kwenda juu. Na ni wazi ilionekana kabisa magoli ambayo Simba amepoteza nafasi si chini ya 6 7, yote ilikuwa magoli ya wazi, kilichosababisha kukosekana kutokana na mazingira yaliyokuwepo uwanjani. Baada ya Ibrahim Ajibu kuupiga ule mpira nje, maelekezo kutoka katika kamati yao wenyewe ya utendaji, katika kamati za shiriki hizi, Shomari Kapombe angeuchukua ule mpira, angeupa mgongo uwanja na kuutupa nje ule mpira, ndio Simba angeweza kumudu Yanga na kupata matokeo mazuri.
Okay. Okay, itakayofanya kwamba baada ya pale sasa mlitengeneza watu wawili kwamba Kichuya na Kapombe.
Na baada ya hapo tuliwatengeneza watu ndani ya Simba, walitengeneza wachezaji ndani ya Simba ili Simba atakapokuwa amefika golini wakashinda goli, basi mchezaji wa Simba ndio akauchukua ule mpira aulete kati na kuanza tena ule mpira. Kwa maana hiyo mfumo ungekuwa baada ya kuchukua ule mpira mchezaji wa Simba kuleta pale kati, waanze tena kucheza. Kitaalamu tunasema ile magoli limefutika, tunaanza tena moja kutafuta, wakati ubao unasoma goli 1-0. Wangepigwa Yanga la pili, wangeutoa tena, wangeuleta pale, wachezaji wa Simba ndio watoe mpira kwenye wavu waulete pale kati.
Ndio Kapombe.
Kitaalamu tunasema pale mpira goli limefutika, tunaanza tena kutafuta, wakati ubao unasoma goli la pili. Yaani ndio mtiririko uliokuwa mpaka goli ambazo Yanga aliandaliwa zilikuwa zinatimia.
Mganga huyo aliyejitambulisha kwa jina moja la Salum anaeleza pia zana zilizotumika kuwafunga wachezaji wa Simba washindwe kufunga magoli ni chungu cheusi ambacho kilitumika kuwafunika washambuliaji Kagere, Okwi na Kichuya ili washindwe kuliona goli la Yanga, lakini pia mti wa mbasu na kuku aliyekufa vilitumika kuwafunga wachezaji wa Simba.
Vitu ambavyo vimetumika kutengenezea mazingira ya kuwafunga wachezaji ili kuwa wazito uwanjani. Kitaalamu huu tunauita mbasu.
Mbasu.
Huu unaitwa mbasu, ambao kitaalamu huu tunasema ni mti ambao umefungika, umejibana hivi, umenyongana ukafungika. Kwa hiyo wanatumia sana kufunga. Kwa hiyo walifungwa wachezaji wa timu ya Simba ili wasiweze kufurukuta. Ndio maana ukifika eneo la kupiga hawapigi, ukifika eneo la goli mazingira ya kupata goli yanakuwa magumu.
Ambao ndio walitumia Yanga atakuwa, si ndio?
Ndio waliutumia Yanga.
Na vipi kuhusu huyo kuku?
Huyu kuku kama unavyomuona hapa kashakufa hapa, anaweza kucheza, anaweza kutingishika hapa. Kwa hiyo kama huyu hapa anaweza kucheza basi na hii timu itacheza. Lakini kama wewe kwa wachezi katulia basi na timu pinzani isicheze.
Kwa hiyo Yanga walitumia pia uchawi wa kuku.
Walitumia pia uchawi wa kuku. Kwa hiyo damu ya huyu kuku ilitengenezewa kafara. Chukuliwa damu yake kaandikwa kafara, katengenezewa kitu maalum kwa ajili ya kuzuia tu ushindi. Kwa hiyo kichwa chake kuku kimechukuliwa, kaenda ikazikwa. Kama mtu akizikwa alioni goli au aioni tena dunia, basi na wachezaji wa Simba wasilione goli.
Mganga huyo ameendelea kueleza kwamba kwa kitendo alichokifanya Ajibu cha kupiga mpira nje mara tu baada ya filimbi ya kuanza kwa mchezo kupulizwa, Simba walifanya makosa makubwa kwa Shomari Kapombe kwenda kurusha na mchezo kuendelea. Hapa anaeleza ambacho kilitakiwa kufanyika.
Ile mpira kuchukua mpira mwingine kuurusha, au angeuchukua ule ule lakini angeurusha nje au kuwarushia Yanga wenyewe waucheze. Yaani usingeguswa na mchezaji yeyote wa Simba.
Mganga Salumu anaelezea akionyesha kufahamu mambo mengi sana kuhusu mchezo huo na jinsi nguvu za giza zilivyohusika. Je, na yeye ni miongoni mwa waganga walioshiriki kwenye kazi hiyo? Na je, alikuwa akisaidia timu gani hasa? Mwenyewe hapa anaeleza.
Mimi nilikuwa mmoja kati ya wanakamati, lakini siwezi kusema upande wa timu gani. Lakini nilifuatwa na baadhi ya watu tukafanya haya mambo.
Au wewe ndio uliowasuka Yanga nini? Eh?
Salumu anaendelea kueleza nini ambacho kingetokea kama nguvu hizo za giza zisingetumika katika mechi hiyo iliyokutanisha miamba ya soka nchini.
Bila hivyo ilikuwa na uwezo kufunga goli 3 kwenda juu. Na ndio zile nafasi za wazi kabisa alizokosa Saidi Hamisi Ndemla, Shomari Kapombe, Shiza Kichuya, Emmanuel Okwi, MEDDY Kagere, Chama, yani wale wote tulikuwa washasukwa kila mmoja afunge goli moja moja. Kwa tungepata goli si chini ya 5 mpaka 6.
Siku ya mechi hiyo kulionekana mayai yaliyokuwa yameandikwa maandishi mekundu ya Kiarabu yakiwa yamevunjwa uwanjani. Hili analizungumziaje labda?
Ambao waliwapasua ni Yanga au Simba?
Kitaalamu mayai yale tunaita mayai visa ambayo yalipasuliwa na wapinzani wa Simba wao ambao ni Yanga. Kama yai visa lilivyoharibika, na sisi tunakuja kuharibu uchawi wa Simba hapa. Yai limetoka kwenye uzima likaenda kwenye ubovu. Kwa hiyo wameenda kuharibu kama lilivyobadilika lile yai kutoka kuwa zima kwenda kwenye bovu, na sisi tunakuja kuharibu uchawi wa Simba hapo usifanye kazi.
Kwa maana yeye ilikuwa uzima ameenda kuliharibu, si ndio?
Ni yai visa lile linaitwa. Kwa kama yai lilivyokuwa zima likabadilika likawa bovu, maana yai zima lilitoka kwenye zima likaja kuviza kuwa bovu. Kwa maana hiyo kitaalamu tunasema kama yai lilivyoharibika na uchawi wa Simba uharibike hapo usifanye kazi.
Bila shaka mpendwa mtazamaji, umemsikia mganga huyu na yote aliyoyaeleza kuhusu madai ya uchawi kutumika katika mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga iliyochezwa Jumapili iliyopita katika uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam. Mpaka hapo sina la ziada, ila endelea kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Global TV Online, na pia tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram, tunatumia Global Publishers, Twitter tukiwa tunatumia Global Habari. Asante na kwaheri.
Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, Potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe, kamata.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.